Sasa hatuwezi anza kubishana hivi, inafaa tuelewane tu venye tutatoka.
Sisi tuliuliza njia mwenye atuagiza tulifika hapo mahali imeandikwa, hata mimi sijui maana kwa maandika.
Hivyo hadi sisi tuliona hivyo.
Niliwakataza nikawaambia tusiingie huku ndani, mkajifanya nini?
Huyu ndiye aliniambia tuingie huku na mimi nilimkataza hadi mimi nilimuonya, ni venye tu nyinyi mmefanya.
Na mnanichanganya, ni kama mimi ndaenda zangu saa hii.
Tumekimbia kweli.
Hapana, hapa inafaa tukae group, hapa hatuwezi achana achana. Tukiachana kuna maneno mbaya kwa yani.
Tusiachane, tukae tu group na tusaidiane.
Saidiane injili Mimi hapo
Eh,
Hapo sasa
nimekuelewa.
tumetokea huko hivyo soko mjinga huko.
Ama nyinyi wa university hapa hivi Kibabii.
Ah, si ni wa soko mjinga huko.
Soko hapo chini.
Eh.
Tulipitia huko kwa trakta, tulikuwa tunagonga trakta.
Lakini huyu jamaa ameniambia tukuje tutembee tembee huko na nikakumbuka walikataza.
tuone wanyama wanakuanga kwa hii msitu.
Lakini huyo kuna mtu alikataza kuingia hii msitu, lakini maajabu yenye tumeona ya leo.
Kama ni kale kababu.
Hii msitu ni mbaya. Hata inafaa tujadiliane
Na huyo anakaa kama pasta huyu.
Mimi neno la Bwana Biblia linanifunza kwamba shetani ako, lakini atakuja, kwani siku za mwisho zimeanza kufika.
Za mwisho tena wewe pasta,
Sasa wacha ujinga hata kwa
Siku za
wengine wewe na siku za mwisho inakuanga aje?
Ngoja, ngoja, ngoja tusikie venye anasema.
Unajua shida yenu hamuelewi.
Ah, ngoja, unajua hapa tusiongee kila mtu.
Mimi naendaga kwa kanisa, acha nikwambie, nani ashaienda kwa kanisa
Wacha tusikie venye
Naona tugombanisha.
hapa?
hapa kila mtu anaenda tu.
Wewe niliwaambia huku ndani sio kuzuri.
Na wewe unafanya nini?
Wewe unavaa vizuri na tungekaa nje basi.
Na kama ingekuwa wewe
Tungekaa nje sisi.
Ah,
ungekuja huku ndani.
Kanisa gani mwenyewe umevaa unakaa pasta huyu?
Ona tebo ni pastor na kunywa pombe na mimi nakunywa pombe zangu.
Hii hata akai pasta huyu.
Wewe si huyu dada huyu jamaa hapo hivi.
haina shida hapa tuongee, tulieni tusikie anasema.
Lakini
Tueleze.
lakini
Wewe unaweza kuwa na mbinu gani ya kutoka kwa hii msitu? Wewe ni pasta, wewe ni mtumishi wa Mungu na hapa inafaa neno la Mungu kwa hii msitu.
Atuonyeshe njia. Wanajua maneno ya Mungu.
nitawatia moyo kwa kuwaambia msiogope, msiwe waoga.
Eh, niko sasa hata naweza cheka.
Sasa haina shida. So, ona.
Oh, ako sawa, ako sawa, eh.
Ngoja niulize pastor.
Anasema tusiogope alafu
Anatuambia tusiogope na yeye mara ya kwanza kuingia hapa yeye ndo alikuwa muoga alitaka kutoroka.
Ngoja pasta.
Sasa tena hapa amekuwa muoga.
Sasa hii ni majaribu ama ni yenye tunaona?
Hii vitu ni ya kawaida na msiogope.
tumetembeanga na pasta na tunaona
Kama mko huku ndani, itabidi mkubali ama murudi kwa hiyo njia mlitokea, muende nyumbani.
Tuonyeshe hiyo njia, tuonyeshe hiyo njia.
Hiyo njia hakuna njia.
Tuonyeshe hiyo njia.
Hoteli ulifutwa sasa tunajua ni wapi.
Tukikimbia huku tunajikuta pale tulitoka.
Tunatokea tena huko tu.
Sasa hiyo njia hadi hatuwezi tembea tena.
Sisi tumekimbia tukarudi penye tumekuwa.
Sasa wewe ndio utatusaidia.
Mjiamini, mjiamini kwa jina la Bwana. Amen. Kila mtu aseme amen kama anakubaliana mimi.